Miongoni mwa madiwani hao ni Fanikio Juma Chijinga ambaye ni diwani wa kata ya Chuno Manispaa ya Mtwara-Mikindani, akiwa miongoni mwa wahudhuriaji wa mafunzo ya sensa ya watu na makazi yaliyofanyika leo Januari 15, 2024 katika Chuo Kikuu cha Stella Marris mkoani Mtwara. Anaeleza umuhimu wa mafunzo hayo.
Mara nyingi mgawanyo wetu wa rasilimali tunazozipata tumezoea kuita keki. Mara nyingi tunaigawa kulingana na harakati, yani the way diwani anavyokuwa msumbufu kwa the way diwani anavyokuwa anafanya sana follow up kwenye mambo mbalimbali, hivyo ndivyo anavyohudumiwa. Sasa hii mafunzo tuliyopata leo maana yake yanatuonyesha kwamba wakati mwingine hatutaki tugawe rasilimali kwa sababu ya namna watu wanavyosumbua. Inatakiwa tugawe rasilimali kulingana na idadi ya watu walivyo.
Wananchi wote sio wote wanatambua matokeo ya sensa, lakini sisi kama viongozi tukiwa kwenye haya mafunzo tunapata kujua kila kijiji kina idadi gani ya watu, kila kijiji kina takwimu gani. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunaopata haya mafunzo tutawarudishia wananchi kwenye mikutano sahihi na tutawaambia kijiji chetu matokeo ya sensa ni haya. Kwa hiyo nao itawasaidia kupata takwimu iliyo sahihi kwa ile sensa iliyofanyika 2022.
Naye mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas akifungua mafunzo hayo akaeleza umuhimu wa kamati ya usalama wa mkoa wa Mtwara kuwa miongoni mwa washiriki wa mafunzo hayo.
Sasa ukitaja usalama watu wanafikiri ni majeshi, mapolisi na vyombo vingine vya usalama kukaa huko mipakani. Lakini kumbe haya yote tunayozungumza na yenyewe yana package ya kiusalama ndani yake. Kama kisipofanyika hiki kuna athari gani kiusalama? Kama kisipofanyika hiki kuna athari gani kiusalama? Kwa hiyo nimefarijika leo kuona na kamati ya ulinzi na usalama mmeishirikisha katika mafunzo haya, sababu na hawa ndio wanaofanya sasa uchambuzi wa kila jambo kati ya haya ambayo tunaenda kuyatoa kama matokeo.
Tufikisheni salamu kwa Dr. Albina Chuwa. Tunawashukuru sana, najua mafunzo haya yatatujengea uwezo wa kuweza kutumia taarifa hizi za sensa vizuri kwa ajili ya kupanga mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu ya Mtwara yetu, na mmewahi kutuletea matokeo haya kwa sababu mkoa wetu wa Mtwara ni mkoa wa kimkakati. Kwa tunapopata taarifa hizi mapema za namna ya kutumia kuchambua taarifa hizi za sensa, mnaturahisishia kwa ajili ya kupanga mipango na kuendelea kuvutia wawekezaji kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu ameendelea kutuongoza.
Hii ni Khomein TV Update. Pia usiache kusubscribe channel yetu ya Khomein TV YouTube uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu. Lakini tufuate katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Twitter, TikTok kwa jina la Khomein TV pamoja na Facebook kwa Khomein TV.